فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na swala nyingine linasema, mwanangu ataolewa karibuni na mahari yameshaletwa. Je, pesa hizo tukizitumia katika shughuli nyingine inafaa? Jawabu ni kwamba mahari ni haki ya binti ambaye anaolewa. Kwa hivyo haifai kuzitumia kwa mambo mengine bila ya ridhaa yake. Ikiwa yeye mwenyewe ataruhusu au atazitoa kwa ajili ya watu wengine, kuwapa, kuwagaia, kiwa wazazi wake, kiwa ndugu zake, basi hapana neno, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, na wapeni wanawake au wake ambao mnawaoa mahari yao kama ni haki yao, yani tunuko ambayo nyinyi hamtaraji wa kulipeni au wakurudishieni. Kwa hivyo wakishapewa inakuwa ni haki yao, lakini anasema Subhanahu wa Ta'ala, fa in tibna lakum minhu shay'an fa in tibna lakum minhu nafs fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, yani ikiwa kwa nafsi zao, kwa radhi zao wamekupeni kitu katika hayo mahari baada ya kuwapa, basi kileni kwa raha, yani na bila ya kuona kwamba mmedhulumu. Kwa maana kuleni kwa raha mustarehe, hapana neno hilo, mnaruhusiwa. Kwa hivyo hiyo ni hukumu ambayo wanaambiwa waume, ikiwa mwanamke atarejesha kitu katika mahari kwa ridha ya nafsi yake, kwa khiari yake, bila yeye mume kumlazimisha, basi hapana neno, wanaweza kutumia kitu hicho. Kwa hivyo hata hawa wazazi au ndugu au wengineo, ikiwa atawapa mwenyewe kwa radhi yake yule mwanamke katika mahari yake, hapana neno. Vinginevyo hii ni haki yake mwenyewe, na yeye ndiye ambaye ana maamuzi katika kuzitumia pesa hizo au haki hiyo. Hawezi kutumia mtu mwingine kitu chake katika mahari yake isipokuwa kwa idhini yake. Kwa hivyo ikiwa mwenyewe ataruhusu, hapana neno. Vinginevyo hii ni haki yake mwenyewe, haifai kabisa kuitumia pasi na ridha yake. Wallahu a'lam.